Yes, bana, mambo vipi? Huyu hapa ni West Rock City, so many people call me Drama Boy. Kama kawa kama dawa. So usisahau kusubscribe na kucomment kwenye channel ya West TV Pro, yani zaidi ya TV au vipi? Na imani kwamba wote tuko vizuri na tuna enjoy ama nini? E bana, Bongo Tanzania bana, kuna mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanashika kasi na tunajua kwamba Tanzania haijalala. Mwaka huu tunaenda kwenye uchaguzi, kwa kuna purukushani za uchaguzi, lakini bado pia muziki haujabaki nyuma. Tumeona kuwa katika hii wiki watu wameachia ngoma, watu wengi sana, na ngoma ni nzuri, lakini ndugu yetu Alikiba ameachia ngoma yake siku ya leo, ambaye ngoma inaenda kwa jina la Mediocre. Ngoma ni kali sana na ngoma ni nzuri, video yake nzuri, lakini ujumbe ulioko ndani moja kwa moja kwamba hii ngoma tunaenda kuweka katika kundi la diss track, yani diss track song, yani ngoma ya kudisi watu au vipi? Na kabisa moja kwa moja sisi tunajua kwamba kuna uhasimu kati ya hawa watu wawili, kati ya Diamond pamoja na Alikiba. Kwa hiyo chochote kile tukisikiza zile vesi na mashairi moja kwa moja tunajua kabisa kwamba Alikiba amemwandikia nani. Na Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa hawapendi miseleleko, yani zile beef za hapa na pale. Ukimhoji Alikiba kuhusiana na Diamond atakwambia bana, na hiyo mada, unaona kwamba anakataa. Lakini hivi karibuni Alikiba amekuwa ni mtu fulani ambao anaanza kuipenda miseleleko. Kama Diamond Platnumz aliwahi kuhojiwa kwenye media zena akasema kwamba mimi natamani sana nimuone Alikiba na perform kwenye Wasafi Festival. Na Alikiba jioni yake Alikiba aliposti posti ambayo ilisema kwamba Diamond, sitaki uchokozi, mimi mnanifanyia nyuma ya pazia, anayejua ni Mungu. Na pia akasema kwamba Alikiba, kesho nitahitaji mkutano na waandishi wa habari. Na pia Alikiba aliongea kwenye mkutano wa waandishi wa habari, na yeye pia akawa ameanzisha tamasha. Lakini sasa Alikiba hapa ametoa ngoma ile inaitwa Mediocre. Ukisikia ndani mashairi yake kwamba hawawezi, kwamba ni watu wa media tu sana, na media sio kwamba ni redio tu peke yake, ina maana ni social media, kwamba Instagram, Snapchat na nini, kwamba wale tuassume kwamba WCB ni watu wa media ambao wana trend kwa media, lakini sio kwa mziki wao, na wanajitamba kwamba wameenda Ulaya. Lakini pia na yeye Alikiba anasema kwamba ameenda Ulaya mara kibao sana. Unaona, ukisikiza mashairi yake hapo vizuri. Lakini pia kitu ambacho kingine kimekuja kuniacha hoi ya design fulani, kama Alikiba kamvalisha mbuzi kofia. Unaweza ukaangalia kwamba hapo ukajifikiria kwamba kwa nini Alikiba amemvalisha mbuzi kofia, kwamba inaleta tafsiri gani, inaleta maana gani? E bana, unaweza uka drop comment yako hapo chini kuhusiana na hili swala, kwamba hiyo kofia ambayo Alikiba amemvalisha mbuzi, kwamba huyu mbuzi ni nani. Na pia ukiacha hivyo, unaweza ukaacha comment zako kuhusiana na hii ngoma ya Mediocre kwamba kudisi hivi ngoma inadisi watu fulani ni ngoma nzuri, au Alikiba inabidi afanye muziki wake mzuri ambao tumemzoea kufanya, au vipi? So usisahau kusubscribe na kucomment kwenye channel ya West TV Pro, yani zaidi ya TV au vipi? Bye bye, yeah.